Ufanye sana watu wengine wakuone mbaya, ila hauna hatia yoyote.
Mm. Mhm.
Sasa mimi shetani huyo pia nimemwona, lakini kikubwa, alafu kianza kuangalia ni katika kazi ya Mungu.
Mm.
Mimi kwenye shughuli zangu za kawaida hayo hayajawahi kunitokea, lakini kwa nini yananitokea kanisani katika utendaji na katika fani yangu Mungu aliyonipatia kwenye uimbaji au walimu wa kwaya?
Mhm. Mm. Na mtazamaji na msikilizaji wa In the World Channel Tanzania, ni wakati mwingine tena ninakukaribisha katika kipindi chako pendwa cha My Steps. Kipindi hiki kinakujia kila siku za Jumamosi kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 10:30. Ni mwendo wa takribani nusu saa hadi pale ambapo tunafikia tamati. Kipindi hiki kinakupa fursa ya wewe mtazamaji na msikilizaji wa In the World Channel Tanzania kuweza kujua ni kipi hasa ambacho Mungu amekuwa akitenda katika maisha ya watu hapa ulimwenguni. Tunafahamu ni mengi ambayo Mungu amekuwa akitenda na jinsi Mungu ambavyo anazidi kujidhihirisha katika maisha ya watu. Langu jina ni Mary Mgao na studioni leo nipo na mtumishi wa Mungu. Yeye huyu ni mwalimu katika kikundi cha Victory Singers, lakini pia ni mwalimu katika kwaya ya kanisa Igoma kama Igoma Adventist Choir. Yeye anapenda sana kuimba. Ninatumai kwamba unapenda sana kumfahamu ni nani huyu, basi ni kukaribisha uweze kushiriki nasi na mtumishi wa Mungu. Yeye kwa majina anaitwa Filipo Magodi. Na Filipo,
Naam.
ninashukuru kwa kuitikia wito, lakini pia ninakukaribisha kwa ajili ya kushiriki nasi na kushiriki na mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha My Steps kuweza kujua yapi hasa Mungu ambaye ametenda katika maisha yako.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante.
Na mtazamaji, tupate mapumziko kidogo, mara baada ya hapo tutakuja kujua sasa ni kipi hasa ambacho Filipo anakwenda kushiriki nasi kwa siku ya leo. Na mtazamaji na msikilizaji wa In the World Channel Tanzania, Filipo Magodi ndiye ambaye anakwenda kushiriki nasi kile ambacho Mungu ametenda katika maisha yake. Shuhudia matendo makubwa ya Mungu ili nawe uweze kujifunza nini hasa na jinsi gani ambavyo unapaswa kumtegemea Mungu katika maisha yako. Filipo, karibu.
Naam. Nashukuru. Asante.
Ninapenda kufahamu katika maisha yako ni mengi ambayo Mungu amekuwa akitenda, na hata siku ya leo umeitikia wito wetu ya kwamba unataka kumshuhudia Mungu kwa yale ambayo ametenda katika maisha yako. Ni kipi hasa ambacho unaweza kushiriki nasi?
Yapo mengi ambayo naweza kutoa ushuhuda kwa kile Mungu alichofanya katika maisha yangu. Labda tu cha kuanza kukishuhudia ni vile Mungu ambavyo amekuwa pamoja nami katika utumishi.
Ndiyo.
Mimi nimeona mkono wa Bwana katika utumishi wake, namaanisha katika kipawa alichonipatia.
Ndiyo.
Wengine wanasema kipaji, lakini kikiwa kwa Mungu kinakuwa kipawa.
Kipawa. Mhm.
Kuna talanta nyingi ambazo Mungu ameweka kwangu, hasa katika utumishi kwa njia ya nyimbo.
Mm.
Mimi tangu mtoto mdogo nilikuwa napenda kuimba, lakini nahisi sio mimi tu, kuna sehemu uimbaji ulianzia.
Mm.
Mama yangu alikuwa mwimbaji, alikuwa anapiga vyombo vya muziki. Nakumbuka niko darasa la pili kama sio la tatu, nilikuwa nikikuta sehemu kaseti ya Injili inaimba, siwezi kubanduka kabisa.
Mm.
Ile kuna duka moja pale, mimi nimezaliwa Mwanza, lakini maisha yangu kama miaka 8 mpaka 10 nikiwa mtoto mdogo nilikuwa Bariadi, na huo umri sana nakumbuka wakati naanza primary, kuna duka moja la Msabato kwa napenda kupiga sana nyimbo za Injili.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa nilikuwa nikitoka shule lazima nitapita pale kusikiliza. Kipindi hicho kwaya zilikuwa zinasikika sana ni Muungano na kwaya moja inaitwa Kagunga.
Mm. Mhm.
Baadaye Hiyo miaka ya nyuma, baadaye kaja Jangwani, lakini kaseti ambayo nilikuwa naisikiliza sana mara kwa mara ni Muungano.
Mm.
Hizo ndo zimekuwa kwanza kwanza kabisa kuanza kuzifuatilia. Baada ya hapo kaja Jangwani, baada ya Jangwani Kurasini, ndio kwaya ambazo mwanzo huko nyuma nilikuwa nazisikiliza sana na ndizo zilikuwa zinasikika.
Mhm.
Sasa kupitia hapo nikawa nashawishika na mimi kwamba nitafanyaje niwe mwimbaji.
Niweze kuimba.
Basi pale nyumbani nakumbuka tulikuwa na kwaya nyumbani. Ikifika jioni kabla ya ibada tunajipanga, mnaanza kuimba kupitia
Na wakati huo mama akiwa ndo mwimbaji na yeye kwa mama akawa kama ni kwaya master katika familia.
mzee.
Ah, alikuwa ni baba.
Mzee huyo mzee ndo alikuwa anapenda kuimba. Sasa na yeye akawa ni chachu ya kuwa anatushawishi, njoni muimbe leo, muimbe.
Mm. Mhm.
Sasa mnajiimbia kwa muda uelewa wote, lakini mnaimba.
Eh.
Sasa tumeendelea hivyo, baadaye sasa kwenye kuanza sasa kutawanyika, kutafuta maisha na mambo mengine, mimi nikajikuta nimechagua sehemu ya uimbaji katika kumtumikia Mungu, nikajikuta nimejikita hapo.
Mm. Mm.
Haikuwa rahisi, changamoto zilikuwa nyingi, lakini kwa napenda hasa katika utunzi, kama kaandikaje wimbo, alafu kingine nawezaje kufundisha mtu akajua kuimba sauti ya pili, sijui ya tatu, sijui ya nne.
Mm.
Ilikuwa ni changamoto, lakini baadaye nikaona najaribu kufuatilia, kujifunza kwa sauti ya pili ikoje, na imbaje sauti ya tatu, muziki ni nini, vitu vingi vikawa vinanifanya nitake kuvielewa.
Mm.
Sasa mwisho wa siku Mungu akanifunulia, kaanza kuwa naelewa kimoja baada ya kingine.
Mm.
Na mimi sijapita shule kwamba eti nimesomea muziki, hapana. Ni Mungu tu ambaye amenipatia ujuzi na huo uelewa, lakini pia katika kufuatilia fuatilia kajikuta naanza kufanyaje kuelewa.
Mm. Kweli.
Sasa kuanzia hapo baadaye, nakumbuka wimbo wa kwanza kabisa kutengeneza ni kwaya ya vijana ya Igoma, na ilikuwa mwaka 1996 kama sikosei, 96, 96 hapo.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Wimbo unaimba Bwana wetu yeye ni mwema, ndio wimbo wa kwanza kabisa kutengeneza na niliufundisha hapo Igoma.
Unaweza ukatupa kionjo kidogo cha wimbo ambao ulikuwa unaimbika?
Bwana wetu yeye ni mwema, atupenda sisi watu wake, atatuponya tutoke dhambini tukiomba kwake Bwana.
Mm.
Huu ndio wimbo wa kwanza kabisa katika historia yangu ya kuandika nyimbo.
Mm. Na mara baada ya kuwa umekwisha anza kujua kutunga nyimbo na ukafundisha nyimbo kwa kwaya vijana Igoma, ulidumu kwa muda gani katika ufundishaji wa kwaya hiyo ya Igoma?
Kwa pale sikukaa muda mrefu, lakini takriban miaka kama 5 hivi nilikuwa nikiimba kwaya ya Igoma hiyo ya vijana.
Mm. Mm.
Baada ya hapo nikawa nimeondoka Mwanza kwenda Tabora, lakini Tabora nilipofika na penyewe nikaanza kwaya ya vijana hiyo, lakini baadaye nikatoka Tabora nikaenda Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Sasa Dar es Salaam nilipofika sikuimba tena kwaya ya vijana,
Mm.
nikakutana na grupu moja inaitwa Kesha Singers, nikawa na join nao, lakini baadaye nikawa nafundisha kwaya tofauti tofauti pale Dar es Salaam.
Mm.
Baada ya hapo kile kilichonipeleka Dar es Salaam kikawa kimeisha, nikarudi Mwanza.
Ndio.
Kwa hiyo Mwanza sikuwepo kama miaka 7 kwenye hiyo harakati ya kutafuta maisha huko na kule.
Mm.
Baadaye nikawa nimerudi Mwanza. Kurudi Mwanza, kuna brother yangu mmoja akawa ananishawishi kwamba kwa nini usitengeneze kikundi, mbona kina fulani wanaimba wanaweza, lakini mimi wewe mbona naona unaweza, unaonaje kama mkitafuta watu wa kusaidia alafu mkawa na grupu mkawa mnatengeneza nyimbo?
Mm. Ndio. Mm.
Nikamwambia inawezekana, lakini kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike. Akasema mimi kama ni hela ya studio nitawapeni, kama ni kuwafadhili nitawafadhili.
Mm.
Basi akanidirect na watu ambao naweza kuwa nao.
Mm.
Akamtaja Meshack Wilson, akamtaja dada mmoja alikuwa anaitwa Neema Ibrahimu.
Mm.
Kuna kipindi hicho alikuwa ametoa wimbo mmoja, akasema Baba Tuokoe.
Mm.
Akasema huyu anaweza kukusaidieni akafanya kitu kizuri, lakini baadaye Katika kuzungumza zungumza na Meshaki akapendekeza tumtafute Sarah Bagume.
Mhm.
Basi sasa hapo ndipo safari ya Victory sasa inaanzia, na hapo ndipo nilipojikita sasa kwa Mungu kile alichonipatia.
Alichopatia ndio.
Sasa hapo ndo safari yangu ya muziki ndipo ilipoanzia sasa rasmi. Huko kwingine kote nilikuwa napita pita. Kwa nilikuwa napenda, lakini sasa hauna sehemu ya kuwekeza, yani kimawazo sasa na akili na kila kitu, kwamba sasa mimi nitakaa hapa na hiki ndio kitakuwa sehemu yangu ya maisha.
Mm. Mm.
Sasa baada ya kufanya mipango, mipango imekamilika, nikumbuka ilikuwa 2005.
Mhm.
Sikuwa naishi Mwanza, nilikuwa naishi sehemu moja inaitwa Maswa, mkoa wa Simiyu.
Mm. Mhm.
Nilikuwa na shughuli kule. Nikawa nimerejea tena Mwanza. Baada ya kurejea Mwanza ndio tukapanga kufanya recording.
Mm.
Nakumbuka zile nyimbo nilizoziandika, sikuziandika muda mrefu sana. Niliziandika ndani ya muda mfupi sana, kama ndani ya wiki moja hivi.
Mm. Na wakati huo katika kikundi hiko cha Victory Singers mlikuwa na jumla ya watu wangapi?
Nyimbo za albamu. Yeah. Bado haijakuwa Victory Singers.
Bado haijakuwa.
Yaani bado haijakuwa Victory Singers.
Mm.
Isipokuwa tulikubaliana twende tufanyaje?
Mrekodi.
Turekodi.
Aha.
Umeona, na hatukuwa na njozi yoyote kwamba itakuwa ni kikundi cha endelevu au la.
Mhm. Mm.
Mawazo yetu ni kwamba watu, jamani, nyimbo zipo tayari, tumeshafundishana, twende turekodi.
Mm.
Ilikuwa ni hivyo tu, lakini hatukuwa na kingine kwamba baada ya kurekodi nini kitafanyaje.
Kitakachofuata.
Hiyo haikuwa.
Hapo mlikuwa jumla ya watu wangapi?
Watatu.
Watu watatu. Mhm.
Basi nikatoka Maswa nikaja Mwanza. Nakumbuka mazoezi tumefanyia kwa Mzee Bagume kwa Sala pale.
Mm.
Hapo tumefanya mazoezi siku mbili nadhani, kujifunza nyimbo na kukariri. Baadaye tukaondoka tukaenda studio. Kipindi hicho studio zilikuwa adimu sana Mwanza.
Mhm.
Kupata studio ya quality ilikuwa sio rahisi. Kuna mtu mmoja akawa anatuelekeza twende Bulima.
Mhm.
Bulima ni NASA.
Mm.
Pale ni ya YIC ile studio. Sasa pale kulikuwa na mzungu alikuwa ameleta vifaa vya kisasa kabisa.
Mm.
Sasa kuna rafiki yetu mmoja sasa ni marehemu, anaitwa Elias Mafimbo, alikuwa anafahamu pale.
Mm.
Na mtu wa kwanza kututengenezea track alikuwa ni yeye. Kwa hiyo tulikuwa tumeondoka naye mpaka wapi? Mpaka Bulima. Tumefika Bulima tukatengeneza muziki, kulikuwa na kinanda hapo. Kipindi hicho ndio hivi vinanda vya kisasa ndio vimeanza kuja, lakini vilikuwa tunatumia diskette zile floppy.
Mhm.
Hapakuwa na flash. Kwa hiyo tukatengeneza muziki, tukahifadhi, tukarekodi. Nakumbuka studio tulikuwa tunaimba na madaftari hivi. Siku mbili tukawa tumemaliza kurekodi.
Mm.
Sasa baada ya kumaliza kurekodi tukabaki sasa kusikiliza kazi, kwamba nini kitasikika katika masikio kwa kile tulichokifanya.
Mm.
Basi producer akamaliza hapo, akasema kwa sababu nyie sio hapa na mnatakiwa muondoke, basi angalau niwaonyeshe kidogo msikilize, ngoja nijaribu kufanya mixing kidogo baadhi ya nyimbo mbili tatu.
Mm.
Tukasikiliza. Kwa kweli masikio yetu yalipokea kwa namna ya ajabu sana. Hatukutegemea wala hatukutarajia. Sasa ndio safari ya Victory Singers inakuja kuanzia hapo, lakini kabla jina la Victory Singers halijapatikana.
Mhm. Halijaja. Mhm.
Tukasikiliza kazi, wimbo wa kwanza ambao uliwashawishi watu kwa maswali mengi.
Mm.
Na huo wimbo nadhani ndio ulikuja kutambulisha Victory Singers na watu wakatufahamu kwamba hawa ni kina nani, wanatoka wapi.
Kweli maswali mengi. Mhm.
Ule wimbo ukawa umepokelewa vizuri, hata sisi wenyewe tuliposikia vizuri tukaona kuna kitu kwa hiyo wimbo.
Mm.
Nikawashawishi, mnaonaje hiki kitu kikiendelea, tusiishie tu kufanya kazi, mnaonaje tukiwa watu endelevu kufanya kazi?
Mm.
Kwa sababu ilikuwa hivi, Sara arekodi na sisi, alafu baadaye na sisi tutarekodi kama kumkampani yeye, umeona.
Mm. Mhm. Mm.
Mimi nikasema hapana, tunaje tukiwa kama vile sasa ni grupu tu ambayo iendelee kufanya kazi. Wakakubali, haikuwa ngumu wala haikuleta muda mrefu katika kujadili.
Okay. Mm.
Basi tukakubaliana sasa, sasa tunajihitaji, kazi imeshatoka, tunajihitaji, watu watatutambua sisi kama kina nani.
Mm.
Mtu wa kwanza kupendekeza wazo nilikuwa mimi pia.
Mhm.
Nikasema sisi tutatokea kanda ya Ziwa, unaonaje tukiita Victoria? Ikawa kama vile ndo utambulisho wetu.
Mm. Mm.
Wakakubali, lakini Sara akasema sawa, lakini mimi na wazo, unaonaje tukiita Victory Singers, tukimaanisha kwamba waimbaji washindi.
Mm. Mhm.
Ikaleta maana.
Ikapita hivyo hivyo, kila mtu akasema hii itakuwa nzuri, imekaa sawa.
Mm.
Basi kuanzia hapo albamu ikatoka, tukaiandika Victory Singers Mwanza, Tanzania.
Mm. Mm.
Kwa ndo safari ya Victory Singers inaanzia hapo.
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa In the World Channel Tanzania, kipindi hewani ni My Steps. Mjoli wako ambaye ninazungumza naye hivi sasa ni Filipo Magudi, na yeye kama ambavyo mmekwisha kumsikia kwamba ndiye ambaye alikuwa kwa sababu ya kupenda kwake muziki hadi kufikia pale ambapo amekwisha anzisha kikundi cha Victory Singers. Nikukumbushe tu ya kwamba kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kuacha comment yako hapo ambapo unaotufuatilia katika matangazo haya. Na Filipo, sasa tumeshajua safari nzima hadi kuanzisha kikundi cha Victory Singers. Katika safari yote hiyo na mwendelezo ambapo tutaendelea hapo mbeleni, lipo jambo ambalo unamshuhudia Mungu hivi leo, ili kusudi hata yule ambaye anakutazama hivi sasa aweze kujua hakika yupo Mungu wa nani, wa Filipo. Ni kipi hasa?
Yaani kweli vipo vitu vingi, sio kimoja. Safari ya Victory Singers ilitutambulisha kwanza nje na ndani ya nchi.
Mm.
Nakumbuka baada ya hapo tulianza kupata mialiko mingi, na mialiko ambayo ilikuwa inakuja mingi ni ya Kenya.
Mm. Mm.
Na kama kuna sehemu wa Victory Singers inafahamika kuliko hata Tanzania ni Kenya.
Mm.
Karibu sehemu kubwa ya Kenya tumefika. Tumekwenda Kapsabet, Kisumu, Mombasa, Nairobi, sijui Eldoret, huko kabisa mpakani karibu na Sudani. Yaani useme 80% ya Victory Singers imetumika sana Kenya.
Mm. Kenya.
Walitupokea kwa namna ya ajabu. Sasa katika ushuhuda, sasa katika utumishi wetu huo unakutana na visa mtu anakusimulia.
Mm.
Siku moja tuko Nairobi nadhani, kuna mtu mmoja katufuata, akatuambia kazi yenu ni njema.
Mm.
Akaniambia mimi mzazi wangu ni Muislamu na alikuwa mgumu sana kuamini madhehebu ya Kikristo, lakini kupitia nyimbo zenu zimemuokoa na sasa ni Mwadventista Msabato.
Mm. Mm. Mhm.
Ushuhuda wa kwanza nikapokea, ikanijenga sana mimi.
Mhm.
Sema kumbe kitu tunachokifanya kina manufaa haya. Kiacha hiyo, siku moja niko mjini hapa Mwanza, nilikuwa studio fulani hivi. Sasa akaingia kaka mmoja. Yule kaka akawa ananiangalia sana na anajaribu kufananisha hivi huyu mtu naye muonaga kwenye cover la kaseti ni yeye au si yeye.
Mhm.
Sasa mwisho wa siku ikabidi aniulize.
Mm.
Akasema, samahani kaka, naomba nikuulize. Nikamwambia kuna shida. Umeshawahi kuwa mwimbaji? Nikamwambia ndio. Nilivyomwambia hivyo akili ikakaa sawa, ikabidi sasa atulie, apate na utulivu wa kuniuliza vizuri.
Mm.
Akaniambia ni mwimbaji binafsi au grupu au kwaya? Nikamwambia grupu.
Mhm.
Nikamwambia naimba kwaya lakini nimewekeza zaidi kwenye nini? Kwenye grupu.
Kwenye mm.
Akaniambia ipi? Nikamwambia Victory Singers. Akavuta pumzi.
Nikajua huyu ndiye.
Akasema sasa naomba sasa nikuambie.
Mm. Mhm.
Akaniambia kwanza Mungu akubariki. Nikamwambia nashukuru. Akaniambia mimi natokea Sengerema.
Mhm.
Ni mfanyabiashara na duka. Sasa pale dukani kwangu jirani yangu naye ana duka, lakini yule jirani yangu alikuwa anacheza sana albamu yenu ya Itasikitisha, na maswali mengi.
Mm.
Sasa ikawa inanivutia sana, akiacha kuweka naenda kumwazima na kuja kuweka dukani kwangu nasikiliza.
Yeah.
Sema nilikuwa nasikiliza karibu siku nzima. Sasa mwisho wa siku akaninyima, akaniambia bwana, hizi kaseti katafute na wewe ununue.
Mhm.
Akaniambia. Nikamuuliza sasa nitazipata wapi? Akasema ukienda Mwanza hao watu wa matoroli utazipata. Akaniambia nikaja Mwanza nikanunua kweli, ile albamu ikaendelea kunibariki. Sasa kadri nilivyokuwa nikiisikiliza ile albamu ilikuwa inanijenga, yaani inaniongoa.
Mhm. Mhm.
Mwisho wa siku yule bwana nikamuuliza jirani yangu kwamba unaimba ni dhehebu gani? Akaniambia ni wa Sabato.
Mhm.
Sabato yeye. Akaniuliza hapa Sabato kanisa liko wapi?
Mm.
Akanielekeza. Akasema nilichokifanya nilienda Sabato mimi mwenyewe Sabato moja.
Mm.
Lakini kilichonishawishi kwenda Sabato nilipelekwa kwa sababu ya kusikiliza nini?
Nyimbo.
Nyimbo.
Mhm.
Akaniambia kuanzia siku hiyo nilikuwa Msabato nikabatizwa mpaka leo mimi ni Mwadventista Msabato kupitia kusikiliza nini?
Mm. Nyimbo.
Nyimbo za Victory Singers. Ilinibariki sana.
Mm.
Ikanipa nguvu zaidi kuendelea kutumika. Sasa kumbe hii kazi ninayofanya ni njema kiasi hiki.
Mm.
Sasa yule bwana akaniambia kitu cha ajabu sana. Huwa sikisahau mpaka leo. Sasa sijui ni mapenzi yake ya dhati yalikuwa ni mengi sana juu yangu mimi.
Mm.
Akaniambia mke wangu ana mimba.
Mke wake.
Akijifungua mtoto wa kiume
Mm.
nitamuita jina lako. Maana nilikuwa nimeshamtambulisha kwamba mimi naitwa Filipo.
Mhm.
Nilishangaa sana. Yaani sikuwahi kuona naye tena huyo mtu. Sasa katika ushuhuda huo ni ushuhuda ngapi?
Mm. Pili.
Kuna visa vingi vingi tu.
Mhm.
Kuna mtu mmoja tena juzi kati hapa akawa ameniambia nyimbo za Victory Singers zimekuwa mbaraka, mjomba wangu ameamini na amekuwa Mwadventista Msabato.
Mm. Mwadventista. Mhm.
Ukiacha yuko na mwingine, tumekwenda na kwaya ya kanisa Dar es Salaam mwaka juzi Mwenge.
Mm. Mm.
Maanake mimi pia naimba kwaya ya kanisa. Sasa kuna dada mmoja akawa akiniangalia sana. Tukipanda kuhudumu ananiangalia, ananifananisha.
Mm.
Sasa akaona isiwe taabu, ngoja nimuulize. Nilikuwa nafikiri muda wa ibada ya mchana imeisha. Akaniuliza, kaka Thamani, unaimba kwaya nyingine tofauti na hii? Nikamwambia ndio.
Mm.
Kwaya ipi? Nikamwambia Victory Singers. Akanikumbatia.
Mm.
Akasema, sasa kaka, naomba tu nikwambie. Nikamwambia niambie. Akasema nimeletwa kanisani na wimbo huu wa Victory Singers.
Mmoja. Mhm.
Nikamuuliza wimbo gani? Akaniambia safari inaonekana kwa mbele imesonga sana.
Mhm.
Anasema nilikuwa katika wakati fulani hivi ulikuwa sio wakati mzuri, kana nisimulia.
Mm.
Sasa nikawa napenda sana kusikiliza hizo nyimbo za Victory Singers, zikawa zinanibariki, zinanitia amani, zinaleta faraja fulani hivi.
Mm.
Sasa siku moja nikataka kujua kwamba hao wanaoimba hivi ni watu gani? Ni wa AC, ni wa Sabato au ni watu gani?
Mm.
Akasema hivi, wakati nafuatilia kutaka kujua nikaambiwa ni Waadventista wa Sabato. Sema nilichokifanya nilitafuta kanisa la Sabato, na kanisa nilotafuta ni hapa Mwenge.
Mm.
Kaniambia ukweli kaka, nachokwambia ni ukweli, naamini nimeletwa kanisani na wimbo huu wa Victory Singers, na mimi ni mwalimu wa watoto.
Mmoja. Mm.
Tena kanikaribisha mpaka kwenye darasa lake la watoto kwenye makambi hapo. Nilimuona Bwana.
Mm.
Sasa katika shuhuda ambazo naweza nikasema nyimbo zina nguvu ya kuleta watu kwa Yesu, zina sehemu kubwa sana.
Mm.
Sasa katika shuhuda hizo ni za watu tu wachache, lakini nazo nyingi nyingi tu ambazo Mungu ameonekana kwa kuwavuta watu kupitia huduma ambayo nimekuwa nikiifanya.
Mm. Mm. Mhm.
Na hiyo imekuwa ikinitia nguvu kiasi kwamba hata kama pakitokea sitofahamu ya kulegealegea, lakini ukikumbuka zile shuhuda, kaza mwendo kwenda mbele zaidi.
Mm. Ndiyo.
Ndio.
Mhm. Ni jambo gani hasa ambalo tumeshuhudia kwamba jinsi gani huduma yako ambayo Mungu amekubariki kwayo imekuwa ikifanya kazi kubwa na kuwasogeza wengine, na huenda hapo mwasema ni wachache, huenda wapo wengi ambao hujafika kukutana nao. Vipi kitu ambacho binafsi wewe kama wewe kwamba mahali fulani nilikutana na Mungu mimi kama Filipo akatenda jambo fulani katika maisha yangu, na hiki ndicho ambacho leo namshuhudia tena Mungu kwa wakati mwingine?
Vipo vingi, mimi na shuhuda nyingi sana.
Mhm.
Nakumbuka Mungu kwa mara ya kwanza nilimuona kwenye ajali. Nishawahi kupata ajali gari mara mbili.
Mm.
Ya kwanza haikuua, watu walipata shida, waliumia, lakini ya pili iliua.
Mm. Mm.
Na yule mtu aliyekufa nadhani alikufa nikimuona. Kati ya watu tuliotolewa kwenye gari tulikuwa tumelazwa chini.
Mm.
Nasikia kwa sababu ile ajali wakati inaenda kutokea niliiona.
Mm.
Nikasikia mkito wa kwanza, mkito wa pili, mkito wa tatu, afu baadaye sikujua kilichoendelea.
Ilikuwa ni wapi?
Ilikuwa sehemu moja inaitwa Maswa kule kule, tulikuwa tunaenda kwenye shughuli za ununuaji wa pamba.
Mm.
Sasa tulikuwa na gari ndogo, tulikuwa tunasambaza wafanyakazi.
Mhm.
Sasa ndio wakati wa safari tulikuwa tumepata ajali. Na kilichotokea, ile ajali iliumiza watu, iliua kaka mmoja. Yule kaka alikufa nikimuona muda mchache. Lakini katika hali yangu nikiwa nahisi kwamba labda nimeumia, lakini sikuumia.
Mm.
Kuna mawazo mengi yalikuwa yanakuja kuniambia labda umekatika miguu au mkono au umeumia ndani kwa ndani, lakini ukweli unavyoniona ndivyo nilivyotoka.
Mm. Mhm.
Nilitoka kama unavyoniona, sikupata jeraha lolote.
Mm.
Ndio sasa katika matendo ambayo Mungu amefanya kwangu, hiyo pia ni la Ni la kwanza kwangu, ndio.
Mm. Mm.
Lakini ukiacha hilo,
Mm.
vipo vingi. Kuna mkasa mmoja ulinitokea Kenya, kwa kwenda Kampala, kwa nafuata biashara.
Mm.
Nimefika Migori pale, ilikuwa saa 2. Kipindi cha nyuma kulikuwa na makampuni ya mabasi yanaitwa Akamba.
Akamba. Mm.
Kwa nasafiri kwenda Kenya, kwenda Kampala. Sasa tumetoka pale Hispania wanaita Sirari saa 2.
Mm.
Tumefika kwenye saa 2, baada ya kama nusu saa tulikuwa tumefika sehemu moja inaitwa Migori.
Mm.
Pale Migori ni sehemu ya kupata chakula kwenye hizi safari ndefu. Maanake ukitoka pale hamna sehemu ya kula tena. Labda unaweza kwenda kula Kisumu, lakini Kisumu utakula labda saa 7 au saa 8, sio rahisi.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikawa sihitaji kula. Akasema lakini sasa abiria wote wameshashuka kwenye gari. Akasema lakini mimi nakaaje kwenye gari?
Mm.
Na safari ni ndefu, maanake Kampala ni kesho saa 4. Ngoja nishuke angalau nifanyaje? Nitembee tembee.
Tembea.
Nikashuka. Shetani naye ni wa ajabu sana, anaweza kukukuta kwa namna ambayo usiotarajia. Niliposhuka, akili kaniambia usizunguke huku nyuma ya gari, angalau utembee tembee.
Mm.
Sasa wakati nashuka natembea huku kuzunguka huku, nikakutana na askari.
Mhm.
Hapa
Mm.
kaniuliza mmoja, wewe yuko fanya nini hapa Kenya?
Mm.
Kwa mimi ni abiria nasafiri nakwenda Kampala.
Mm.
Tiketi iko wapi?
Mhm.
Nikatoa nikamwonyesha, akachukua pasipoti nikampa.
Mm.
Sasa cha ajabu kilichofanyika, nikatolewa sehemu ya gari, nikapelekwa kama mita 150 hivi kutoka eneo la gari.
Kutoka eneo la gari. Mm.
Sasa nahisi walikuwa wanataka pesa, lakini moyo wangu ulikuwa ni mgumu kujirahisi, na pesa niliyokuwa nayo, niliyokuwa katika mazingira niliyokuwa nimeyaweka, singekuwa rahisi hata wao kuona.
Mhm. Mm. Kutoa. Wapi? Ah.
Nadhani mmoja aliingiza mkono wa kushoto, wa kulia, na akakuta sifa za Kitanzania.
Mm.
Sasa akaniuliza unakwenda wapi? Nikamwambia nakwenda Kampala. Kufanyaje? Sikuwa na maelezo mengi sana. Sasa nilikuwa nimevaa jaketi kubwa sana na ilikuwa nina pesa nyingi.
Mm.
Haya majaketi yako yanakuwa yanazipu ndani kwa ndani.
Mm.
Umeona yeye. Sasa akili yangu kwamba wakijua tu kwamba humu kuna pesa, nimeisha, hawezi wakaniachia kiurahisi.
Mhm. Mm.
Vinginevyo watawapa hela nyingi. Na wameshanichukua sasa, wamenipeleka mbali zaidi. Sasa tiketi wameninyang'anya, na passport wameninyang'anya.
Mm.
Halafu hawaeleweki. Ni kama vile wanataka tu pesa.
Mhm.
Sasa pesa ile naitoaje na iko nyingi na iko kwenye jaketi?
Mm.
Sasa nikatumia maarifa fulani kwamba kwenye gari kule kuna jamaa zangu ambao nasafiri nao.
Mm.
Sasa twendeni nikaongee nao ili niwape taarifa, hata kama kuna chochote cha kufanyika basi kifanyike.
Mhm. Mm.
Nikajaribu kuwashawishi kwa staili hiyo wakakubali. Tukatoka nao sehemu kule walikokuwa wamenipeleka mpaka sehemu ya basi.
Mm.
Tulipofika nikajitetea kwa kondakta na dereva na abiria wengine, kwa jamani, mimi ni abiria wenu.
Mhm.
Kwa kondakta sana alikumbuka yeye.
Mm.
Sema wakati tunashuka, wakati abiria wameshuka kwenda kula na mimi nilishuka, lakini bahati mbaya hawa maafisa wamenikamata, lakini sababu sijui, wameng'ang'ania pasipoti yangu na tiketi.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Sasa nitasafirije bila pasipoti? Dereva na kondakta na abiria wakajitolea kunisaidia, wakaanza kuwashambulia sana, kwamba mbona mnamuonea huyu, ana sheria na hatia gani?
Mm. Mm.
Sasa kumbe kile kitendo cha kunitetea hawa abiria wenzangu ikawa ndio wameharibu mambo.
Mhm.
Kilichotokea hapo siwezi kusahau maisha yangu yote.
Mhm.
Sasa ndio wakachukia wale jamaa, wakanichukua sasa, wakanirudisha kule tulikokuwa.
Mm. Mm. Mhm.
Tuliporudi kule, walichokifanya wakaomba gari ya polisi ilipokuwa ije nichukuliwe nipeleke kituo cha polisi.
Mm.
Nakumbuka tu niliomba nikasema, Mungu, kama kuna siku ya kunisaidia leo.
Mhm.
Nilipata shida ndani ya muda mfupi sana, alafu baadaye nikawa comfortable, huwezi kuamini.
Mhm.
Sasa wakati wale abiria wamejaribu kunitetea wakashindwa, dereva aliniambia kitu kimoja, akaniambia, sikiliza, sisi tunaondoka, tumefanya sehemu yetu, tumeshindwa.
Mm. Mm.
Kama watakuachia basi utajua namna ya kusafiri. Yaani ni maneno ya kukatisha tamaa.
Mhm.
Umeona? Basi tukawa tumerudi sasa kule. Tulipofika pale wakawa wamenikalisha sio sehemu nikaa, wakawa wameita gari kituo cha polisi. Gari kaja.
Mm.
Hata siamini kweli ndo naenda hivi hivi.
Alafu nchi ya ugeni, alafu nikipelekwa polisi, nikapelekwa mahabusu, taarifa zangu nyumbani watazipata kwa namna gani na lini?
Mhm.
Yaani nikawa nahisi kama vile ndio nimeisha.
Mhm.
Lakini bado nikawa natumaini moyoni, nikasema Mungu nisaidie, ndio ilikuwa ombi langu. Basi gari ikaja, ikapaki hapo, nikaambia simama. Unajua maskari wa Kenya, yaani wanakuhalasi.
Mm.
Wewe simama, akasimama, twende. Basi nikakokotwa sasa kwenda kuingizwa kwenye gari. Ndio muujiza wa Mungu na uona kwa mara nyingine tena.
Mm.
Wakati naenda sasa kupanda, kabla hata mguu sijanyanyua kupanda kwenye gari, akatokea askari mwingine. Alitokea wapi sijui, njia gani sijui, mimi nilimuona tu amefika kwenye tukio.
Mm. Mhm.
Na cha kwanza kuuliza, aliuliza iko shida gani hapa?
Mm.
Hakuna aliyejibu. Akarudia tena mara ya pili, nauliza iko shida gani hapa? Hakuna aliyejibu.
Mm.
Kumbuka nilikuwa na maaskari hapa na wote wana bunduki.
Wanne.
Alafu basi wameweka vitu za kutoa fahamu vizuri.
Mm.
Umeona? Sasa walipokaa kimya, ikabidi sasa mimi ndo nianze kujitetea.
Mhm.
Nikamwambia yule askari, afisa, mimi ni abiria, natoka Mwanza na kwenda Kampala, na gari ninayosafiri nayo ni ile pale.
Mm.
Sasa Mungu alivyo ajabu, hebu ona, tangu nimetoka kwenye gari, ile gari imeshindwa kuondoka.
Mm. Na mdoa dereva kwamba basi tuna.
Ni kama nusu saa gari imesimama tu. Naona zile taa tu nyekundu za parking.
Mm.
Nao wameshindwa kuondoka. Mungu ni wa ajabu sana katika maisha. Anaweza kukutendea jambo kabla tunashangaa.
Mhm.
Na maana Mungu alisimamisha ile gari kwanza. Kama ni dereva alimpiga kutoa kwanza, aendelee kushangaa kilichotokea.
Mm. Mm.
Sasa nikamwambia mimi ni abiria kutoka Mwanza na kwenda Kampala.
Mm.
Na gari ninayosafiri nayo ni ile pale ya kamba. Ila kilichotokea, hawa maaskari walinikuta kwenye gari nimesimama, wakaniambia uko unafanya nini hapa?
Mm.
Nikamwambia mimi ni abiria nakwenda Kampala na gari hii hapa.
Mm.
Wakanichukua kutoka kule mpaka hapa, wameninyang'anya pasipoti na tiketi.
Mhm. Mm.
Yule askari akasema, akawa mkali, akaanza kuwakaripia sahawa, iko wapi tiketi?
Mm.
Akatoa mmoja alikuwa nayo tiketi, akaimulika, ilikuwa ni usiku, akamulika na tochi, alibashika, akashika.
Mhm.
Pasi iko wapi? Akatoa na pasi, akamulika, akaniambia enda.
Mm.
Kama ni muujiza ulitokea ni huo.
Mm.
Sikuamini kwanza. Gari bado iko, haijarudi.
Mhm.
Karibia sasa dakika 40 na sio kawaida, bado gari inamsubiri mtoto wa baba.
Mm.
Mungu wa Filipo. Mimi sitaki kusema sijui Mungu wa nani, Mungu wa Filipo.
Mm.
Nikamuona kwa mara nyingine tena.
Nyingine. Mm.
Sasa wakati tu nimeambiwa enda, cha ajabu hao maaskari hakuna aliyeongea chochote tangu yule askari kaja.
Mhm. Huyo askari mwingine afike. Mm.
Sasa baadaye nikamuona Mungu, kumbe yule ni Mungu alimleta.
Mhm.
Alitokea wapi sijui.
Mhm.
Nikakimbia kwenye gari. Bahati nzuri ile gari nikafika kabla haijaondoka, ndio ikawa sasa inataka tu kuondoka.
Itoke. Mm.
Dereva akawa ameniona. Nikaingia. Swali la kwanza niliulizwa na dereva, umewapa nini?
Mhm.
Wamekuachia? Nikamwambia sijawapa kitu. Abiria wakaniuliza, wewe kijana umewapa nini wamekuachia?
Mm.
Nikamwambia sijawapa kitu. Niliambia kitu hiki, wewe kijana una Mungu.
Mm.
Hicho tu peke yake. Wewe kijana una nani?
Una Mungu.
Na kweli nilimuona Mungu. Nikasafiri mpaka Kampala, nikafanya shughuli zangu, nikarudi salama. Kwa hiyo kwenye shuhuda mimi ukweli ninazo nyingi. Tunaweza tukaongea siku nzima. Zipo nyingi, nyingi sana.
Na shukrani sana kushiriki nasi katika kipindi hiki cha My Steps. Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha My Steps, hivi ndivyo ambavyo tunafikia mwisho. Je, wewe utamtolea Mungu nini au utashukuru Mungu kipi kwa kipi ambacho ametenda katika maisha yako? Ulikuwa naye Filipo Migodi ndiye ambaye ameshiriki, Filipo Magodi ndiye ameshiriki nasi katika kipindi hiki cha My Steps.
Filipo Magodi. Yes.
Umeweza kushuhudia kile ambacho Mungu ametenda katika maisha ya Filipo. Lakini niliyekuongoza matangazo haya ni Mary Mgao. Hadi wakati mwingine, nikutakie siku njema na Mungu azidi kukubariki. Bye bye.